Hasira naye, wao hawana uhakika kama kweli mwizi. Unaweza kama tunamuonea, kwa hiyo kuna hali fulani ya kuwahurumia, eh?
Naam.
Lakini sisi tunawajua kwamba ni mwizi kweli, kwa tunakuwa tuna hasira nao kuliko walio.
Waliowatuma.
Na haya yanapatikana kwa ushahidi wa Mwenyezi Mungu wakati anatuumba. Mwenyezi Mungu wakati anatuumba alimtuma malaika Jibril. Alimtuma akamwambia, nenda duniani, nenda kachukue udongo, nataka nimtengeneze kiumbe anaitwa binadamu. Sawa eh? Malaika Jibril alikuja duniani kwa sababu tukumbuke kwamba viumbe wote walianza kuumbwa, kiumbe wa mwisho ni nani? Binadamu. Kwa hiyo wakati anataka kuumbwa binadamu, malaika walimshauri sana Mwenyezi Mungu kwamba huyu binadamu nataka kumuumba ataleta fitina katika dunia, watauana hawa. Malaika walianza kutabiria, hawa watauana wenyewe kwa wenyewe, hawa watahitarifiana hawa. Lakini hapana, Mwenyezi Mungu akamwamrisha malaika aende akachukua nini? Udongo. Akafika. Kufika kwenye ardhi, udongo ukakataa. Udongo huu, yule malaika kila akitaka kushika udongo unafanyaje?
Unamwagika.
Unasambaratika.
Naam.
Jibu akarudisha kwa Mwenyezi Mungu, Bwana, udongo umekataa. Sawa?
Naam.
Mwenyezi Mungu akamtuma malaika Mikail. Sawa eh? Malaika, Mwenyezi Mungu ana malaika wengi. Mikail akaja tena akakataa, udongo ukakataa, akarudisha jibu kwamba udongo umekataa. Akatuma malaika anaitwa Israel ambaye ndio mtoa roho yule.
Naam.
Israeli alipofika udongo ulipokataa aliukemea. Anambia, yani wewe unakataa amri ya Mola wako? Wewe mwenyewe umeumbwa na Mungu alafu unanikatalia mimi. Utaenda sawa uendi? Ukapoa. Udongo ukafanyaje? Ukapoa pale pale. Akauchukua akaupeleka akaumbwa binadamu. Mwenyezi Mungu ndo akampa cheo Israeli. Akamwambia, wewe kiboko wewe. Kuanzia leo utakuwa unawatoa roho viumbe wote hadi wa malaika wenzako hao.
Naam.
Leo hii ndo nakupa cheo cha kuwatoa roho wenzako wote hawa duniani na malaika wenzako hao ambao niliwatuma wakatekeleze amri yangu, eti wakatishwa na udongo wakarudi, hao ni madhaifu hawa. Nakupa, ndo akapata cheo kile. Kwa hiyo ndio sisi sasa nikikushika nikwambia nimetumwa na mkuu wa kituo, sawa eh? Mimi si utaniambia nini nikakuelewa? Kwa sababu nitaonekana lofa.
Naam.
Takbir.
Allahu Akbar.
Kinachotuponza ndio hicho. Kwa hiyo tuvumiliane jamani.
Inshallah.
Sawa eh?
Badilisha Kiswahili, sema tuache tabia mbaya.
Wa billahi tawfiq. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairul kalami ma kalla wa dala, ubora wa maneno ni machache.
Naam.
Wa hadha, salamu alaikum wa afwa minkum.
Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi.
Jamani,